Vitu vinatokea, unajua hatutaki, singependa kurudishia tena nyuma iliyotokea na mazingira yote, lakini naweza nikasema mtoto akinyea mkono ukati unasafishwa unaendelea. Kauli yangu ni ile ya mwanzo, sisi ndio wasanii wenu wa Tanzania. Kunawezekana kuna watu wengine wakupokea hiyo kauli inavyotakiwa, kuna wengine nini, lakini all in all nadhani tumeshapita huko, kurudi tena nyuma inakuwa nini. Kikubwa ni kwamba tusapotiane sana, na nadhani mtu yoyote ambaye amejifunza kwa njia yoyote kwenye situation kama ile, nadhani atakuwa tayari amejifunza. Maisha inabidi yaendelee, hawezi kusimama, na sisi ndo Watanzania, na sisi ndo muziki wetu, kila kitu. Kwa hiyo hata ukisema unachukia unaleji, lakini kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tuna nini, huwezi kujua kupitia mziki vitu gani vinaweza vikatokea. Afrima wanapokuja hapa kufanya awards, trust me, kuna ajira nyingi sana zitatokea za kazi. Inawezekana wewe uko unamponda huyo msanii kwenye social media, wakija Afrima ukapata kazi ya udereva, ukapata hela. Unaweza ukaja Afrima ukapata kazi tenda ya kupika chakula, anything. So kwa kupitia huyo msanii ukimsupport, na tunavyozidi kuwa wakubwa, fursa nyingi zinakuja nchini, kuna mambo mengi yanakuwa yanaendelea. Technically hata wewe inaweza kukufikia kwenye huo mzunguko. So naweza nikasema kwa swali lako, mimi naamini sisi ni binadamu na vitu vinatokea. Mashabiki ambao bado wanahisi hawezi kutusupport, they have to think twice, kwa sababu kama nilivyosema vitu vinatokea na mambo yanaendelea. Mashabiki wanaotusupport tunashukuru sana, tuendeleeni na kazi.